Heaven's
Lakini nipende kumshukuru Mungu kwamba wakati nikiwa sijapata ujauzito, kuzimu ilisema sitapata ujauzito, na kama nitapata ujauzito ukifika miezi 5 utaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini nilipokuwa nimeanza kliniki kwa mara ya kwanza, unajua tukifika kule kliniki lazima tuweze kupima vipimo. Nilipopima vipimo, tulikuwa na wanawake wenzangu tukiwa tumeenda mahali pale kwa ajili ya kliniki. Wakati wa kuondoka kadi langu lilikuwa halipatikani kwa sababu hawakunipa. Lakini nesi akaniambia kwamba daktari ananiita. Nilipoingia ndani, daktari akaniambia kwamba group langu la damu nililonalo, ujauzito wangu ukifika miezi 7 lazima utoke, una hatari ya kutoka. Kwa hivyo lazima kuna sindano ambayo nitachoma itakapofika miezi 7, ambayo hiyo sindano itakuwa gharama yake ni 150,000. Na moyo wangu ulihuzunika sana, lakini wakati natoka pale nilimwambia Mungu kwamba mimi hii sindano sitachoma, bali hii hela ambayo ninapaswa kuja kutoa ninunulie sindano ndio nitakao kwenda kumshukuru Bwana siku ambapo nitajifungua.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ilifika miezi 5 kama vile kuzimu ilivyosema kwamba ujauzito wangu utatoka, nikawa nasikilizia, lakini Mungu alivyo mwema, ilifika miezi 5 nikawa salama. Na ikafika tena miezi 7, cha ajabu kilichotokea ni kwamba ilifika miezi 7 nikiwa sina habari. Ninaenda hospitali tayari nimeshavuka, imekuwa ni miezi 9.
Kwa sababu Mungu alituma malaika akaweka damu ya mwana kondoo.
Amen.
Amina.
Na namshukuru Mungu nimejifungua salama, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kumshukuru na kuleta sadaka hii hapa.
Hebu simama juu, sema hey! Tena hey! Wamepigwa, wameachia. Utukufu kwa Yehova. Oh, haleluya. Ni nani mwenye nguvu kama Yesu? Oh, hakuna kilicho nguvu kama damu ya mwana kondoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini nimekuja kumshukuru Mungu na kumleta huyu mtoto katika madhabahu hii ili umkabidhi kwa Mungu.
Haleluya. Anakabidhiwa kwa nani? Na yeye anaitwa Heavenson. Anaitwa Heavenson. What a name. Simama hata kama una wivu, natamani kaka katoto kangekuwa kaka. Haleluya. Unajua hizi ndio raha za maisha na hakuna maisha mengine. Hayapo. Usiyasubiri. Ndio haya. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu. Na hii imani ndio inaitwa imani inayotenda kazi. Unampa Yesu zilizo shida zako, mwambie chukua, nitalitukuza jina lako, na unamwamini yeye. Haleluya. Nyosha mkono wako. Mungu uliye hai, Katika jina la Yesu ninaomba kupata nafasi kwa damu ya Mwana-Kondoo patakatifu pa mbinguni. Nisimame na kanisa lako, nisimame na Mwalimu Leonisia. Ninasimama begani mwangu, nimemweka mtoto ambaye ulimtuma katika dunia hii, ukaweka ndani yake neno lako, neno la kung'oa, neno la kubomoa, neno la kuharibu, neno la kuangamiza kazi za Ibilisi, ukampa jina Ebenson kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamweka mikononi mwako, dunia isikie, anga isikie, pepo unaovuma usikie, ardhi isikie, kwa jina la Yesu ya kwamba ametolewa kuishi na kutenda mapenzi ya Mungu. Muda wote atakaoishi, chakula chake kitakuwa ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Dunia ijue, mataifa yajue, makabila yajue, watu wote wajue ya kwamba Yesu anaishi. Yeye aliyezuia asitoke tumboni mwa mama yake amepigwa, ameondolewa, hayupo tena. Mungu ameruhusu ya kwamba atamtumikia kwa ishara na maajabu. Falme za nguvu za giza ziangushwe
kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninamuinua mama yake nikitamka uzima kwa damu ya Mwana-Kondoo,
nikipanda ile karama, karama ya utumishi, karama ya injili ndani yake kwa jina la Yesu, ikang'are, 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 nasema ikang'are. Kila nguvu za giza, nguvu za ukoo hazina mamlaka juu ya Leonisia kwa damu ya Mwana-Kondoo. Akasimame katika madhabahu hii akimtumikia Yehova kwa kinywa chake, akinena umenena, sauti yake iwe sauti yako kwa jina la Yesu.
Mtunze na mumewe na familia yake, nami nabariki uzao wa tumbo lake katika jina.